Tutaelekezwa kwanza, atatuwekea msingi kabla hatujaweza kwenda kwenye kujadiliana, labda na wewe kuuliza maswali pamoja na mambo mengine kadha wa kadha. Najua kuna wasikilizaji wetu wengi sana wanaguswa sana na kipindi hiki na wanatamani sana kuwa wapate waulize maswali ili waweze kupata majibu sahihi. Kwa hiyo naamini kwamba tutapata majibu sahihi pia kwa kile ambacho kitakuwa kimefundishwa, na mwishoni kabisa utapiga simu yako kama kawaida 0653 73 64 28. Mimi jina langu naitwa Father Philemon Rupia. Na askofu, karibu labda umsalimie msikilizaji kabla hatujaweza kumwambia nini ambacho siku ya leo tutakizungumza.
Asante sana. Habari za leo Father Rupia?
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Tupo kazini na tunaamini kwamba kuna baadhi ya watu wanaotufuatilia saizi. Ninakusalimu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu kupitia Facebook ambaye unashirikiana nasi saizi. Ni kipindi cha Meza ya Busara, BCS na Jamii. Kama unavyofahamu, kipindi hiki huwa kinajitahidi kuleta yale mambo ambayo tunadhani kwamba ni critical, yanahitaji uchambuzi wa kina, na wakati mwingine namna ya kuyagusa inabidi ujipange vizuri, kwa sababu yanagusa yale mihimili ya ukweli fulani. Kwa hiyo leo tupo na tunaamini kwamba
Mengine yanagusa maslahi ya mtu.
yani Mungu asaidie tusiaguse sana maslahi ya watu,
Maslahi ya ukishagusa tu pale bwana we.
ikiwezekana tukwepe maslahi ya watu
Ni sawa na mtu ana kidonda sehemu hivi alafu unataka kwenda kukishika kwa nguvu, aisee, hapo mtagombana sana.
hata kama una dawa.
Nia yako ni kwenda kumtibu, kumsaidia, lakini hayuko tayari bwana kutibiwa. Wewe mwache tu hivyo.
Kwa hiyo tunajitahidi kuwa katika kweli, badala tu ya kusema sema, tuwe kwenye kweli. Na tunaamini kwamba kama kuna sauti nyingi sana zimesikika, hata kweli inatakiwa isikike vile vile. Ile kweli ikisikika nayo itamsaidia mtu kuchambua yeye binafsi. Kwa hiyo kwa leo tunaendeleza pale tulipoishia kwa nyuma, nadhani wiki iliyopita, japokuwa watu wa Facebook hatukuwa nao, lakini unaweza ukaenda kwenye content ambayo tutaizungumza ukapata picha halisi kwamba tulikuwa tunazungumzia habari za utumishi wa mtu, yani uhusiano wa utumishi wa mtu na tabia za kiungu, yani ule tabia na mwenendo unaodhihirisha kwamba kazi anayoifanya ametumwa na Mungu. Kwa sababu hiyo tunadhani kwamba hili ni eneo muhimu sana na zito na linalohitaji msaada wa uchambuzi wa kina, wa makini kabisa, usiolenga kumgusa mtu binafsi. Badala yake tuzungumzie juu ya swala zima la fundisho, misimamo na mitazamo ambayo mtu akielewa inamsaidia yeye mwenyewe kufanya maamuzi ya busara. Kama tunavyofahamu kwamba swala la kwenda mbinguni sio swala la jumuiya, ni swala la mtu binafsi ambaye yeye anatakiwa na ana wajibu wa kujua kweli. Hata kama pale alipo walimwambia kwamba hicho unachofundishwa ni kweli, hiyo haimlimit, haimfungi kutafuta kweli zaidi, lakini pia ana kazi kubwa sana ya kukaa chini na kujiridhisha kwamba kila anachokisikia kiko sawa. Kama hajaridhika, anaachana nacho. Kwa hiyo tunadhani kwamba tuna wajibu wa kuisaidia jamii na kumsaidia kila msikilizaji kuweza kuipata kweli. Tulikaza miaka kama wiki mbili zilizopita kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kutumwa na Mungu na tabia za kiungu. Kwa sababu kuna vitu kadhaa Yesu alivizungumza ambavyo vinaashiria kwamba mtu anaweza akawa anatumika na anaonekana anafanya mambo makubwa, lakini hakutumwa na Mungu. Na hiyo pia mimi nilishawahi kukutana na hiyo hali nikawa najiuliza swali gumu kidogo ambalo Mungu alinipa neema kwa mara nyingine nikapata nafasi ya kusikia sauti yake, kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa na ninampenda Mungu lakini sipendi kufuata uongo. Kwa hiyo nilipokutana na mafundisho fulani alafu inaonekana kama kuna nguvu za Mungu kama ambavyo tunayaona ya sasa hivi, Maana pale kulikuwa kuna matatizo tuliyo nayo sasa hivi. Watu walikuwa wana mini business, unaona wanahubiri kwa nguvu, na nakumbuka siku hiyo walikuwa wanapaka mafuta, watu walikuwa wanapaka usoni. Sasa na watu wakawa wanakipakwa mafuta wanaanguka, wengine wanahitaji msaada wanabebwa, na wengine wanatoka huku na pesa nyingi sana wanakwenda kutoa, wanawekewa mkono, anaanguka kule. Mimi nilipofika pale, nikapita pale, nikapita kavu kavu, yani ni kama niliguswa tu na mafuta. Nilisense kwamba aliyenigusa alikuwa na mafuta, lakini sikuhisi chochote. Sasa nikawa kwanza nilishashawishika kwamba ziko nguvu za Mungu. Na sasa ilipotokea mimi sijaguswa, sija sense chochote, angalau achilia mbali kuanguka, lakini angalau nihisi kwamba kuna uwepo wa Mungu. Kwa hiyo nikajihisi kwamba nina matatizo ya kiroho, na kwa hiyo ikanibidi niende kumtafuta Mungu seriously, kama hii imani ya wokovu niliyoipata ni sahihi au kuna kitu kingine ya.
Au kuna kitu kingine.
Kwa hiyo nikajificha peke yangu, nikawa namwambia Mungu, yani ikabidi nizungumze na Mungu, sio kuomba sasa, ilikuwa ni maongezi. Nikakumbuka ile Isaya anasema njooni tuhojiane.
Tuhojiane hapa.
Kwa hiyo mimi nilipeleka hoja, nikamwambia Mungu, sasa hapa ninachanganyikiwa, sielewi vizuri. Kwanza nina uhakika kwamba nimeokoka, nina uhakika uamuzi wangu niliofanya, sikuwa natafuta kitu kingine zaidi yako wewe, ila kwa hapa leo nimechanganyikiwa kwa sababu macho yangu na watu wengine tunavyoshuhudia inaonekana kuna nguvu zako pale, kwa sababu mahubiri, watu wanalia machozi, wanaanguka wakiguswa. Kwa hiyo tunaona tunaweza tuka conclude kwamba kuna nguvu zako. Sasa nguvu zako ni zinafananaje? Maana ilibidi tuhojiane, nguvu zako zinafananaje hasa? Maana tunachokiona kile manifestation wanaita kwa Kiingereza, kwamba unaona watu wanaanguka, wanalia machozi, neno limewagusa, watu wanalia sana, wanagaragara, basi nguvu za Mungu zilikuwepo. Okay. Sasa mimi nikabidi ni mhoji juu ya hilo fundisho wanalofundisha, namna wanavyofundisha. Nikamwambia mimi sasa kilichonichanganya ni kuona nguvu zako, lakini nina wasiwasi na mafundisho. Sasa hilo fundisho ni la kweli?
Kile kilichofundishwa ndio chenyewe ni sahihi.
Ehe, yeah. Sasa nikamwomba Bwana. Katika kumuomba mimi ikabidi nimtwishe mzigo na kumwambia kwamba hawa watu wanafundisha hivi na hivi na hivi na hivi, lakini hili fundisho nikiangalia neno lako naona si sawa. Sasa inakuwaje hawa watu umewatuma kama ninavyodhani, na huku wanafundisha kitu ambacho nina mashaka nacho? Maana kama ungenyamaza kimya usidhihirike kuwepo kwako, ningesema kingine. Lakini sasa inaonekana kuna uwepo ambao unasemekana na unadhaniwa ni wa kwako. Najua wakati ninaendelea kuhoji, nilipobana hapo kwamba inaonekana umewatuma wewe, maana usingejidhihirisha. Niliulizwa swali tu dogo, mimi ndio nimekuambia nimewatuma? Ile ndio swali nililoulizwa. Ilikuwa ni swali lakini lenye majibu. Sikuhitaji tena kuendelea na mahojiano na Mungu wangu, nikanyamaza kimya kabisa. Nikajua nimekosea hata kuuliza hilo swali. Yumkini nilitakiwa kujua, na nikamwomba Mungu msamaha kwa nikaelewa. Na kimsingi sikumalizia huo mkutano. Nilirudi nyumbani baada ya Mungu kunihakikishia kwamba ni kweli inaonekana kama nguvu zake, lakini yeye hajawatuma. Hiyo ikanipa picha kubwa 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 katika maisha yangu, na ikanisaidia kujua kwamba si kila kitu ambacho watu wanakiona kwa mbele kwamba ni Mungu anatenda kazi. Hapana.
Si kila kitu. Lakini hiyo nikawa nimesema hivyo ili kuonyesha picha kwamba tabia za kiungu ni muhimili mkubwa sana wa ushahidi na uthibitisho kwamba mtu ametumwa na Mungu. Zikikosekana tabia za kiungu, alafu mtu akatuambia juu ya matendo makuu Mungu ananitumia, au ni mfundishaji mzuri anajua kufundisha, lakini tukionyesha mwenendo wa kiutumishi, tabia zake, maneno yake, namna anavyochukulia mambo, anavyokabiliana na mambo, namna anavyorespond, anavyoitikia, mwitikio wake ukoje kwenye jamii, tunakuta kuna shida kidogo inayoleta mashaka kwamba huyu mtu pamoja na kuwa amefika hapo alipofika, lakini uwezekano wa kwamba hajatumwa na Mungu ni mkubwa. Sasa kwa hiyo kwa sasa hivi kuna shida kidogo katika jamii ya Kikristo, hasa kwa walioko nje ya Ukristo. Kuna shida kidogo ambayo tunadhani kuna haja ya kuizungumza. Hii shida mtu angesema sasa si hayo ungezungumza ndani huko mkazungumza nyinyi wenyewe. Hii ni shida inaonwa na walioko nje. Kwa hiyo hata tukizungumza ndani bado walioko nje wanaona, wanaiona. Watu walioko nje ya Ukristo hawapati picha ya iliyo wazi kati ya Ukristo na kanisa. Yani ndivyo ilivyo. Yani walioko nje kabisa ya Ukristo wanaposoma Biblia wanasema, wanaona kuna neno kanisa, na sisi tumesajili vyama vyetu kama makanisa. Naona registration zinaonyesha ni makanisa, na mahali pengine pana alama tu za kuonesha kwamba ni kanisa. Kwa hiyo imefika mahala walioko nje ya Ukristo hawaoni tofauti iliyopo kati ya Ukristo kwa ujumla wake, na kwa maana hiyo ni kwamba Ukristo kwa ujumla wake ndio umehesabika kuwa ndilo kanisa kwa ujumla wake. Kwa hiyo watu walioko nje hawapati picha ya kile kinachozungumzwa na Biblia kuhusu kanisa. Na kwa maneno mengine naweza nikasema kwamba kanisa halisi ni kama limefunikwa na blanketi lisilojulikana. Ndio maana siku hizi tuna maneno ya naenda kanisani. Tuna maneno ya nakwenda kanisani. Wewe mbona hujaenda kanisani? Kanisa liko pale. Na kwa hiyo tumetoka kwenye ile maana halisi, tumeenda kwenye zile tungo za kawaida za maneno ambayo hayako katika Biblia. Na kama unavyokumbuka wiki iliyopita, yule ambaye alikuwa anatusikiliza kama yupo, tulizungumzia juu ya utata uliopo kati ya kanisa na jengo.
Kati ya kanisa na jengo.
Na nikadokeza kwamba kuna mkakati fulani ulianza zamani zamani sana wa Ibilisi. Tulipata baadhi ya shuhuda za watu ambao walitumiwa kufanya hivyo, kuingizwa watu wanaotumwa kabisa na shetani ndani ya kundi linalojitambulisha kama kanisa, na wale watu wanaingia kwa ujanja na kwa hila. Nia ya msingi ni kuharibu zile maana halisi za maneno ya kiroho. Wanaingizwa kwa siri, na wakifika kwenye eneo ambalo wana mamlaka sasa ya kusema na wakasikilizwa, wanabadilisha yale maneno ya kiroho, wanaweka maneno ya kawaida, au wanayachukua maneno ya kiroho wanayaleta kwenye maana nyingine ambayo sio ile iliyokusudiwa. Mojawapo kati ya maneno ambayo tunaona yameharibiwa maana yake ni kanisa, ambalo kama ninavyozungumza, mtu aliyeko nje kabisa, yeye akiuangalia Ukristo kwa ujumla wake anaona ni ndio kanisa lenyewe. Kwa hiyo matatizo yote yaliyomo ndani ya Ukristo huu unaoonekana, yanaonekana kanisa ndilo lenye matatizo, kitu ambacho si kweli, kwa sababu Yesu alisema kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ni yeye mwenyewe atalijenga kanisa lake, na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kanisa kama kanisa ni kitu kingine, na Huu Ukristo unaoonekana kwa nje ni kitu kingine, lakini bahati mbaya ni kwamba Ukristo ndio unaohesabika kuwa kanisa badala ya kanisa lenyewe. Kwa hiyo tuna shida hapa. Hii ni shida ambayo tunadhani kuna haja ya kuiaddress na kuizungumza kama watumishi wa Mungu, lakini pia kuwataarifu walioko nje kwamba kile wanachokiona kwamba ndio kanisa sio, kinaweza kikawa sio. Kwa sababu kanisa kimsingi linaanza na mtu mmoja mmoja. Tunapokuja kwenye swala la tabia na mwenendo, linaanza na mtu mmoja. Kanisa alianzi na jumuiya, alianzi na watu kukusanyika. Kanisa linaanza na mtu mmoja mmoja kwa kumpa Yesu maisha yake, kwa kuamini kwamba kifo cha Yesu msalabani kimetokea kwa ajili yake. Hii haijalishi ni Muhindi ana dini ya Kihindu, haijalishi ni Muislamu aliyebobea au ni mkuu wa dini yoyote ile duniani, au ni mshirika wa kawaida au ni muumini wa kawaida, akiamua kumpa Yesu maisha yake, kukubali kifo cha Yesu msalabani kiwe thamani kwake, akaheshimu kile Mungu alichokifanya kumtoa Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yake, akaheshimu hilo, iwe ni chumbani kwake, iwe mahali pa siri, iwe ni mahali pa hadharani, mahali popote pale, mtu akaamua kuamini kwamba kifo cha Yesu msalabani kilikuwa ni kwa ajili yake, na ya kwamba mafundisho ya Yesu Kristo anatakiwa kuyajua ili yaweze kumsaidia kwenda mbinguni atakapotoka duniani. Ikawa hilo ndio lengo la kumpokea Yesu. Mtu wa namna hiyo anakuwa ndiye amefanyika hekalo la Mungu, kama tulivyojifunza wiki iliyopita kwamba mtu anapokuwa amemkaribisha Yesu Kristo, kama Yesu alivyosema, mtu akinipenda atayashika maneno yangu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sasa kile kitendo cha Mungu kuja na kufanya makao ndani yangu, mimi ninafanyika nyumba ya Mungu, mahali ambapo Mungu anakaa. Na ile nyumba ya Mungu ndiyo inayoitwa eklesia, ndio inayoitwa kanisa, ndio inayoitwa hekalu la Mungu. Maandiko yanasema hivi, hata ukimsoma Petro wa kwanza sura ya 2 ameeleza vizuri, na maeneo mengine mengi tu katika Biblia kwamba sisi miili yetu ni hekalu la Mungu. Hata Paulo amesema hivyo maeneo kadhaa kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu, na akaonya kwamba mtu akiliharibu ile hekalu na Mungu atamharibu. Kwa sababu gani? Miili si miili yetu tena, ni mahali ambapo Mungu anakaa. Sasa mtu anayeruhusu Mungu kupitia Yesu Kristo akae ndani yake, huyu mtu ndiye anayekuwa amefanyika kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu kama nilivyosema halina wingi na umoja, lenyewe liko katikati, tunasema ni neuter agenda, liko katikati, halina liko katikati, ni neuter ambayo inatumika kwenye wingi na umoja. Kwa hiyo ukisema kanisa unaweza ukamaanisha mtu mmoja, ukisema kanisa unaweza ukamaanisha watu wengi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kuna shida hapo kwenye eneo hilo. Kwa hiyo bahati mbaya tumejikuta kanisa halisi likiwa limefunikwa na kiblanketi fulani kisichojulikana, na tunaweza tukakigesigesi kupitia maneno ya Ukristo kwamba yumkini ili blanketi Ukristo ndio limefunika kanisa, na hasa hasa kwa tafsiri ya sasa hivi. Ukristo kama ungelikuwa unatafsiriwa kwa namna ya watu wa Beroya ambao waliitwa Wakristo kwa mara ya kwanza, maana wao hawakuwa na terminology ya Wakristo kwa maana ya ile Wakristo ni neno moja. Wao neno Wakristo ilikuwa ni of Christ, ambayo ilikuwa na maneno mawili, wa Kristo, yani mali ya Kristo. Sasa lakini sasa hivi Ukristo na Wakristo imekuwa ni kama neno moja tu, alieleweki linamaanisha nini? Alieleweki linamaanisha nini? Alieleweki kabisa kwamba linamaanisha nini hasa. Najaribu kukumbuka nilikuwa nafanya utafiti nikawa nasikiliza, nimekaa na Wazanaki Nikawa nafikiria kwamba Wazanaki ni kabila, nikawa nauliza ni kabila gani Wazanaki? Niambia bwana, hakuna mtu anaitwa Mzanaki. Mzanaki ni tungo ilikuja kwa sababu Wazanaki wao wanaulizana mara kwa mara, ukikutana naye anakuuliza umekuja na nini? Yaani umetumia usafiri gani kuja Wazanaki? Unaona? Hii hakuna kabila linaitwa Wazanaki. Unaona? Ni neno tu limeokotwa barabarani wala hata halijulikani.
Ni neno likaja likawaangukia watu fulani.
Unaona? Ni kama Dodoma. Dodoma haikuwa ni neno linalojulikana. Ni kwamba tu mzungu alikuwa anafukuza tembo, tembo akazama kwenye kijito fulani. Sasa anawauliza wenyeji, wanasema ya Dodomera. Idodomia. Wanasema mahali palipozamisha tembo Idodomia. Unaona? Kwa hiyo mzungu akashindwa kutamka Idodomia, yeye akaandika Dodoma. Kwa hiyo tukapata Dodoma. Kwa hiyo kuna maneno mengine yamekuja tu hapa ambayo hayana ile maana yoyote ile katika tungo. Ndivyo ilivyo hata neno Wakristo. Ile neno Wakristo kwa maana ya neno moja tu Wakristo. Wakati ya kwanza ilikuwa uwa na Kristo vimetengana. Kristo ilikuwa inaanza na herufi kubwa, uwa inakuwa ni kiunganishi kwamba hawa watu ni wa Kristo, ni mali ya Kristo kwa tabia na mwenendo. Ndicho watu walichokiona kwa tabia na mwenendo. Kwa hiyo wakajua kwamba hawa namna wanavyoishi na kitu wanachokifanya inaonekana ni wafuasi wa Kristo. Naona. Kwa hiyo tuna shida kidogo kwenye eneo hilo. Lakini pia hii ni kwa sababu ya ukosefu wa mafundisho sahihi aliyoyaagiza Yesu. Yaani hatujifanyi kuwa na tabia za kiungu. Hakuna binadamu ambaye anajifanya kuwa na tabia za kiungu. Hatujifanyi. Tabia za kiungu zinatokana na kupata fundisho sahihi la huyo Yesu Kristo, kwa sababu maneno ya Mungu yako hai, yana uwezo wa kujenga tabia ya mtu. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameokolewa, amesamehewa dhambi zake, amemwamini Yesu Kristo, ili aweze kuwa na tabia za uungu ambazo ndizo zitakwenda naye mpaka anafika kwenye utumishi wa juu kabisa, lazima awe ameingiziwa fundisho halisi la Kristo. Kile ambacho Yesu aliwaagiza wanafunzi wake akawaambia, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkisha wabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Aliwaonya, na mmojawapo kati ya maagizo ambayo wanafunzi walitakiwa kuyashika, ambayo na sisi kama watumishi tunatakiwa kuyashika, kwamba mtu akiokolewa atakiwe kuingiziwa mafunuo, kuingiziwa ndoto na kuaminishwa maono. Anatakiwa afundishwe kile Yesu ambacho alikiacha. Huo ndio msingi. Na Yesu aliposema kwamba mtu anayesikia maneno yangu na kuyashika amefananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, alimaanisha mafundisho yake, maneno yake. Ukimjenga mtu juu ya maono, juu ya mafunuo, juu ya ndoto, unamuua. Hataweza kustahimili ile vita itakapokuja, hawezi. Aliyejengwa juu ya msingi halisi wa Kristo ndiye anayeweza kupambana na akashinda katika hali zote. Kwa hiyo tukiwafundisha vile vinavyotugusa au tunasema excitement, yani kuna jambo fulani muujiza umetokea, jambo fulani maono yametokea, alafu yakafanyika, alafu mkajenga fundisho hapo, na wale wanaowafuata ndio wanaopotea zaidi. Kwa sababu hiyo, kitendo cha kuachwa fundisho la Kristo ambalo kimsingi nimejaribu kufanya tafiti kadhaa, nimegundua bahati mbaya kwamba hata sisi watumishi hatuyajui hayo Yesu aliyowaamuru wanafunzi, hatuyajui.
Yaani hata tungewekwa pamoja darasani au kwenye ukumbi mmoja kwamba jamani, kila mmoja achukue karatasi aandike kile ambacho Yesu aliwaamuru wanafunzi, unaweza ukakutana na majibu ya ajabu kutoka kwa maaskofu, kutoka kwa manabii, mitume, wainjilisti, wachungaji na walimu. Unaweza ukakutana na kitu cha ajabu kabisa. Sasa hili ni tatizo, kwa sababu haya mafundisho au maagizo au alichokiamuru Yesu kilitakiwa kiwe bayana kwa kila mtu, kiwe bayana kwa kila kanisa la kundi la mahali fulani, kiwe bayana kwa watumishi wote, kiwe bayana kwenye vyuo vya Biblia. Yaani vyuo vya Biblia vilitakiwa viwe na hicho kitu kwamba bwana, kama unataka kumfanya mtu afanane na Kristo, you have to teach these ones. Lazima ufundishe hiki. Kama hiyo hakipo, tunaokota mafundisho ya vitabu vya wahubiri na nini, ndio tunafundisha mahubiri ya kina nani, wahubiri maarufu duniani, wana watu wengi. Kwa hiyo mahubiri yake tunayachukua kama ndio fundisho la vyuo vya Biblia. Tunakwenda mbali sana na kweli. Tunaenda mbali sana na kweli, kwa sababu ni lazima kuwepo na fundisho linaloeleweka, lililokubalika, linalokubalika, linalothibitika kwamba hili ndilo fundisho la Kristo. Huu ndio msingi wa kanisa. Acha mbali yale ukiri huko, ukiri wa Nikea, sijui ukiri wa wapi, huo ni ukiri tu. Tunazungumzia fundisho, fundisho kwamba hao watu waliokiri kwamba Yesu Kristo aliwaokoa, Mungu ni mmoja na Yesu alikuja akafa msalabani kwa ajili yao, mkaamini habari za Roho Mtakatifu na nini na kwenda mbinguni na uzima wa milele. Baada ya kuamini hivyo, mnafundishwa nini? Nini kinaingizwa ndani yenu? Nini kinaingizwa ndani ya wale watu? Kwa hiyo tuna shida hiyo ya pili, kwamba fundisho la Kristo au mafundisho ya Kristo ya msingi ambayo ndio yanatakiwa kuwekwa ndani ya watu waliookolewa hayapo. Kama yapo, kuwepo yapo, lakini yanafundishwa kwa kuokota okota, yani yako ndani ya semina, yako ndani sijui ya nini. Yani unakuta hata anayetoa semina amepata kaufunuo katika eneo hilo, anakafundisha hako, kameishia hapo, semina imeisha basi. Akifundishi kama msingi wa kumjenga mtu aliyezaliwa upya. Ndio maana nilikuwa nasema huko nyuma kwamba jamani, msije mkafikiria kwamba BCIC ina chuki na watu wowote kabisa. Mtu anayejiita mtume, mtume anatakiwa aujue msingi na aweze kuueleza vizuri msingi wa kanisa ukoje. Lakini kazi yake kubwa sana kama mtume sio kutabiri wala kutabiria watu. Kazi kubwa sana ya mtume ni kuweka msingi. Kwanza anaujua msingi wa Kristo, na ni kuweka msingi ndani ya waamini wapya. Hiyo ndio kazi kubwa sana ya msingi. Yaani mtume yeye ana kiu ya kupata watoto wachanga, kwa sababu anajua madhara ya mtu kukaa ndani ya wokovu bila msingi, anajua na anajua matokeo yake. Kila alichokisema Yesu kwamba pepo zikivuma, mvua zikanyesha, mafuriko yakaja, anguko ni kubwa. Mtume anaelewa vizuri. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kuweka msingi wa Kristo. Sasa mtume asiyejua msingi wa Kristo unafananaje na hawezi kuuelezea, nina wasiwasi. Nina wasiwasi. Kwa hiyo tunayazungumza kwa uwazi ili kusaidia kuonesha kwamba tuko mahali pabaya, sio pazuri kivile kama tunavyofikiri. Tunazima tukae chini tujue tunaenda mbinguni au hatuendi, tunapeleka watu mbinguni au hatuwapeleki. Lazima tujue. Haya mambo ya kudanganyana, kusema oh unajua, ya mambo ni ya ndani sana. Haya ya nje, ya nje tunaonwa kwa nje, sisi ni barua. Au walioko nje wanasoma nini? Wanasoma nini? Ni kitu gani wanasoma kwetu? Lakini pia kuna hoja ambazo zimesemwa na watu wengi, watumishi wale ambao wanalaumiwa kwa kufeki miujiza.
Wanaonekana wana mafundisho mazuri. Hiyo ndio imekuwa hoja kama ambayo imenyanyuliwa juu sana, kwamba wana mafundisho mazuri sana, wanajua kufundisha vizuri. Kwa hiyo walio wengi wanalewa na umahiri wa kujua kufundisha na kuchambua mambo, kusoma neno kwenye Biblia ukalichambua, ukalizungushia nyama, ukafanya na very excited. Mtu anajua kuchambua kwa kina, hata kama wale wanaosikia hawajui alichoongeza cha kwake, wala hawajui mafundisho ya kimafunuo, wala hawajui mafundisho yanayomuongoza mtu kwenye msingi. Yani wasikilizaji wengi wanaweza wasijue, lakini wanajaribu kuangalia umahiri wa uchambuzi wa maandiko na namna ya kuja present hoja na watu wakaelewa. Kwa hiyo watu wanaelewa kwa sababu ya watu kuwa mahiri kujua kufundisha. Lakini ni waombe tu watumishi wa Mungu mnaonisikiliza, ni kweli hawa watu wanaweza kujua kufundisha, lakini hebu turudi kwenye muktadha wetu wa imani yetu ya Yesu Kristo ilikotokea. Mafarisayo walikuwa ni walimu wazuri sana mpaka Yesu aliwasifia. Yesu aliwaponda Masadukayo kwa mafundisho mabaya ya kupotosha waumini wao ili wapate faida. Mafarisayo, Masadukayo. Yesu aliwalaumu kwa mafundisho mabaya. Walibadilisha sheria Mafarisayo, I mean Masadukayo, ambao ndio walikuwa viongozi wa juu wa taifa la Israeli, la Wayahudi, kina Gamalieli, akina Nikodemo, akina nani, ndio walikuwa walimu wazuri, na walipotosha kwa sababu ya faida zao. Lakini kwa Mafarisayo Yesu aliwasifia, walikuwa na uwezo mkubwa wa kuchambua Torati, sheria za Musa na vyuo vya manabii. Waliweza kuchambua vizuri sana, lakini aliwalaumu kwa kitu kimoja: uchambuzi wao haukuwanufaisha wale wanaowafuata. Wale wanaokuwa wanawafuata, waliokuwa wanawasikiliza, wakafurahia namna wanavyochambua sheria na namna wanavyofanya, wakabadilika wakawa wanachama wa dini ya Kiyahudi. Yesu akasema, mnazunguka huku na huku mkimfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, lakini akisha wafuata mnamfanya mwana wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi. Kwa hiyo kule kuwa umahiri wa kufundisha, kuwa mahiri wa kufundisha akubenefit, akuwasaidii wafuasi wako, kwa sababu kile unachofundisha sicho unachomwelekeza. Unafundisha vizuri, lakini ukija kumwelekeza, ama unamwelekeza kuamini wewe kwamba wewe ni mpakwa mafuta pekee, au aamini kile unachompa, lakini umemfundisha vizuri, kwenye uchambuzi umechambua vizuri, kila kitu umefanya vizuri, neno umelichambua mpaka watu wanajisikia kusisimka. Lakini baada ya mahubiri na mafundisho unampa nini huyo? Unamwelekeza afanye nini? Kile unachomwelekeza afanye ndicho kinachomuua na kumfanya mwana wa jehanamu mara mbili, sio yale mafundisho uliyochambua. Watu huwa wanasema kwamba vitendo vinaongea kuliko maneno, na ni kweli, vitendo huwa vinaongea kuliko maneno. Kwa hiyo wewe utanifundisha, utaeleza mambo mengi sana, lakini mimi nitafuata mwenendo wako, kwa sababu hata ukisema kwamba hii njia huwa tunapita bila viatu, hapa unaweza ukakanyaga tu, wakati unaponisimulia wewe umevaa viatu.
Sasa mimi nikishaangalia mguuni umevaa viatu, hata kama unanifundisha kwamba hapa tunapitaga bila viatu, mimi navaa viatu kama wewe. Kwa sababu najaribu kujiuliza, huyu mtu anasema hapa hapa huwa tunapita bila viatu, lakini mbona yeye kavaa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi navaa viatu huku na kusikiliza. Siku ukivivua viatu alafu kaniambia hapa tunapita bila viatu, na mimi nitavua viatu. Lakini sio unaniambia tunavua viatu hapa alafu wewe umevaa viatu. Nitavaa viatu na mimi kama wewe. Kwa hiyo matendo na mwenendo ndio unaofundisha zaidi kuliko maneno, kuliko lugha nzuri tamu ya utamu wa kufundisha au kujua kufundisha. Kwa hiyo tukitumia kigezo cha kufundisha vizuri kama kigezo cha kuwa mtumishi wa Mungu, twapotea. Twapotea kwa sababu hata zamani enzi za Musa, Musa aliambiwa na awaambie wana wa Israeli kwamba akitokea nabii miongoni mwenu akatabiri na aliyoyatabiri yakawa, lakini baadaye akakwambia twende tukaabudu miungu mingine, usimsadiki nabii huyo wala sikumtuma. Pamoja na kuwa alichokitabiri kimekuwa, lakini sikumtuma. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi sana. Sio lazima kila kitu unachokifanya uwe umetumwa na Mungu au ni Mungu au amefanya. Kuna vitu vingi sana ambavyo hatuwezi kuvizungumza kwa hapa. Kwa hiyo kigezo hicho si kigezo sahihi cha kusema kwamba kwa kuwa unajua kufundisha basi wewe ni mtumishi wa Mungu. Sio kweli. Utumishi uko kwenye vitendo zaidi. Ibada iko kwenye vitendo zaidi. Mahusiano na Mungu yako kwenye vitendo zaidi kuliko maneno, kuliko umahiri wa kufundisha. Lakini pia usalama wa mtu, labda nimalizie hapo kabla sijakuruhusu kuwasiliana na sisi. Usalama wa mtu kiroho uko kwenye kuyapokea mambo ya msingi ya Kristo ambayo yanampa mtu fursa ya kujengwa kiroho. Usalama wetu wa kiroho, usalama wetu wa kuwa na hakika kwamba hatutaumia unatokana na kuyapokea mambo ya msingi. Yako mambo ya msingi ambayo mahali popote yanatakiwa yawepo, popote wanapoitwa kwamba hawa ni Wakristo hawa, haya mambo yanatakiwa yawepo na yapewe kipaumbele kabla ya vitu vingine vyote. Mambo mengine yote yanatakiwa kujengwa hapo, iwe miujiza, iwe ishara, yawe maajabu, iwe kuponywa, iwe kupata rehema, iwe kufanya chochote, natakiwa vijengwe hapo kama hatua za msingi za mtu kukubaliwa na Mungu, kuishi maisha yale ambayo Mungu anayataka, inakuwa ni lengo la msingi. Sasa kitu cha kwanza ambacho mwanadamu anakihitaji kwa sasa nyakati zetu ni kuhubiriwa Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yake. Yaani kitu cha kwanza kabisa ambacho mtu anatakiwa kukisikia, kimvute huko aliko, kimlete aje, kabla hajapata kitu kingine chochote, hajaahidiwa kitu chochote, hajafanyiwa kitu chochote. Kitu cha kwanza anachotakiwa kukisikia kwenye masikio yake kimsaidie kufanya, kuchukua hatua kufanya. Cha kwanza ni kuhubiriwa Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yake. Hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho mtu anakihitaji. Kama hicho hakijatangulia, huyo mtu akavutwa kwa kitu kingine, usidhani kwamba utakuwa umempata na kumsaidia, kwa sababu mojawapo kati ya mambo ya msingi yanayomsaidia mtu kupata muujiza wake ni kumwelewa Yesu Kristo na nafasi yake katika maisha yake. Hapo miujiza itakuwa ni ya kuokota tu kiwepesi kabisa. Haihitaji kupaka miimo damu ya Yesu wala kupaka milango damu ya Yesu wala kuta damu ya Yesu.
ambayo hata haijulikani iko wapi. Na kwa sababu haijulikani, na wengine wameamua kutengeneza maji na juisi kuwa damu hiyo hiyo, kwa sababu tu unakuta mtu anaanja anja, badala ya kuwa na fundisho sahihi anasikiliza tu maneno ya watu. Kwa hiyo mtu anatakiwa kusikia na kuhubiriwa habari za Kristo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yake. Mtu awe Mchina, awe Mwarabu, awe mko wapi, mashariki ya mbali huko kuna rangi nyingi zisizoingiliana huko, iwe awe mzungu, popote, mwindi mwekundu, popote alipo Mwafrika, anachokihitaji cha kwanza kuingia ndani ya akili yake, moyoni mwake, ni habari za Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yake. Asipoziamini hizo, Mungu sasa ndiye atakayeamua kwa kumrehemu, afanye ishara, atende miujiza, amfanyie kitu, aponye wagonjwa wake, amsaidie. Yaani Mungu ndiye anayeamua kufanya muujiza kwa ajili ya huyo mtu ili aweze kuamini unachomwambia. Miujiza haiji kwa habari ili kumfurahisha mtu, inakuja kuthibitisha lile neno ulilolisema wewe kuhusu Kristo. Na miujiza inakuja kuthibitisha kwamba habari za Yesu Kristo za wokovu ni sahihi, na ya kwamba Yesu hakuja kwa ajili ya Wayahudi tu, alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Sasa mtu asipoziamini, ndipo Roho analazimika kumsaidia kwa kutenda ishara, miujiza. Sasa siku hizi tumebadilisha ishara na miujiza ndio vinakuwa vya kwanza, badala ya Yesu Kristo kuwa wa kwanza ndani ya moyo wa mtu. Tunawaua, tunadhani tunawasaidia, lakini tunawaua. La pili ni kuongozwa na kufundishwa kuyashika na kuyafanya yale Yesu aliyoyasema. Mtu anatakiwa kuongozwa, kusaidiwa, kufundishwa kuyashika na kuyafanya yale Yesu aliyoyaeleza. Usalama wake uko hapo. Usalama wa kiroho, usalama wake, kufunguliwa kwake, kuwekwa huru mbali na vifungo vya giza, kuko hapo kwenye kushika Yesu alichosema. Kufunguliwa kuko kwenye kuombewa. Ndio maana watu wanaombewa kila siku, na wengine wameufanya mtindo, asipoombewa haoni kama amefanyiwa cha maana, wakati Yesu anataka akae ndani yake, adhibiti kila kitu kinachotoka nje kisichokuwa cha Mungu. Sasa badala ya kuwaelekeza watu wazame ndani ya Yesu Kristo, ni kama tunawachomoa huko, na matokeo yake wanabaki wanahang, na bahati mbaya wengine wanaelekezwa kuamini watu, kuamini na vitu. Tuko mahali pabaya kuliko ninavyoweza kupaeleza, na sitaki kuingia ndani huko, kwa sababu huko nikiingia huwa kuna vitu fulani vinajitokeza. Kwa hiyo kimsingi tunahitaji kuwaongoza watu na kuwafundisha kuyashika na kuyafanya yale Yesu aliyoyaeleza. Na huo ndio tunaosema ni msingi wa Kristo. Kile alichoamuru Yesu ndicho watu waelekezwe kufanya. Pointi ya mwisho ambayo sio ya mwisho, ya pili kabla ya mwisho, ni kuwahimiza walioamini kuwa na kiu ya kumpokea Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Ni lazima mtu huyu ambaye amemwamini Yesu apewe taarifa rasmi, na kwa kumsaidia, kumwongoza na kumfundisha kuwa na kiu na hamu na njaa ya kuona Roho Mtakatifu anakaa ndani yake na anajidhihirisha katika maisha yake.
Kwa hiyo lazima binadamu huyu ambaye amempa Yesu maisha yake ajue kwamba Yesu alisema sitawaacha yatima, naja kwenu, na akawavuvia akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Yesu alijua umuhimu wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ndio maana tunazungumzia habari za tabia za uungu ambazo Askofu Gamanywa anafundisha na anaendelea. Hii ni wiki ya 4 akijaribu kuwasisitiza watu waelewe umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu, ili huyo Roho Mtakatifu anayejaa ndani yako awajenge kitabia, wawe na tabia za uungu ambazo zitawasaidia kuwa kama Kristo alivyotaka tuwe. Na mwisho, matokeo ya hatua hizi ni mtu kujengewa tabia za kiungu ambazo ndizo hizo tumeanza nazo mwanzo, kwamba tabia za kiungu zina mahusiano makubwa sana na utumishi. Huwezi ukawa unatumika, miujiza inafanyika, lakini tukikuangalia kwenye upendo haupo, umejaa chuki na watu fulani, una mabifu na watu fulani, mnatukanana na watu fulani, mkali sio mpole, huna amani. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Wewe umejaza, umezungukwa na maadui ambao tena uadui mwenyewe umetengeneza mwenyewe. Kuna watu ambao huwezi kuwasamehe, lakini unaonyesha kwamba unamtumikia Mungu na watu wanajua kwamba una bifu na fulani, una bifu na fulani, una bifu na fulani. Kwa hiyo tabia za kiungu zina mchango mkubwa. Yaani kwanza tabia zenyewe, yani yanayoitwa tunda la Roho, ni tabia zinazothibitisha kwamba wewe kazi unayoifanya umetumwa na Mungu. Hizo tabia zikisigana na mwenendo wako, tukaangalia tunda la Roho, kuna mahali umechepuka, pamekaa vibaya, itakuchukua nguvu kubwa sana kutushawishi kwamba Mungu ndiye amekutuma, japokuwa sio wengi wanaoweza kuliona hilo, kwa sababu siku hizi tuna kizazi kinachokimbizana na miujiza na ishara. Hatuna kizazi kinachokimbizana na kutafuta kweli ya Mungu, kutafuta neno la Mungu. Niwaambie ukweli, watumishi wa Mungu, huwezi ukamvuta mtu kwa ahadi za muujiza ukadhani kwamba akija huku ndani atasikiliza neno la Mungu. Ni heri tungeelewa tukafanya kama Yesu alivyosema na alivyofanya. Yeye kitu cha kwanza alichokiweka kipaumbele ni ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili, kwamba mimi nimekuja. Watu wakampinga pinga pale, hawataki kusikia habari zake kwamba yeye ndiye ametumwa na Mungu. Mungu akawasaidia, akatenda ishara na maajabu na miujiza, wakaponywa wagonjwa wao. Wengine wakaamini, wengine wakagoma. Na Biblia imesema wazi kwamba ishara si kwa ajili ya waaminio. Walioamini hawahitaji ishara. Ishara ni kwa ajili ya wasioamini. Hawaamini nini? Ni kwamba wamehubiriwa habari za Yesu, kwamba Yesu alikufa kwa ajili yao na wanatakiwa wasiishi maisha yenye uovu, wampokee Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yao, wapokee kipawa cha Roho Mtakatifu, waweze kujengewa tabia za uungu. Watu wanakataa. Wakishakataa kwa sababu hawaamini, wanadhani wewe unawadanganya. Mungu kwa kuwahurumia na kukutetea wewe kama mtumishi wa Mungu, ili usionekane unadanganya, anaamua kutenda miujiza kwa ajili ya hao wasioamini. Na akifanya wewe huna sehemu, hukujiandaa na hiyo miujiza, wala wanaofanyiwa ukuahidi kwamba njooni mpokee hiyo miujiza. Na wakati mwingine hata hujui kitafanyika nini, una hisia tu za mbali, na mambo yakifanyika na wewe mwenyewe unashangaa, Unabaki ni miongoni mwa wanaoshangilia na kuona jinsi ambavyo Mungu amewapenda wale watu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini na kuhakikisha kwamba tunaoanisha kati ya utumishi na tabia na mwenendo, ambapo tabia za kiungu ni moja kati ya ishara za msingi zinazothibitisha mtumishi wa Mungu kwamba ametumwa na Mungu. Anapokuwa amejaa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu katika kukaa pamoja naye na kumzoesha, anajikuta amejengewa tabia za kiungu zinazomsaidia hata pale ambapo watu wana mashaka naye, wakiangalia tabia na mwenendo wanajua kwamba huyu ametumwa na Mungu. Ninapomalizia nikukumbushe kwamba katika muktadha mzima wa kitu tunachokizungumza hapa, Jumapili hii ni nafasi yako kuja kuendelea kupata chakula cha kiroho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa, ambaye hii ni Jumapili tunaingia Jumapili ya 4 akichambua baadhi, yani kila Jumapili moja anachambua tunda la Roho. Kwa hiyo alianza na pendo, kaja na furaha, kaja na amani. Sasa wiki hii kama unavyosikia matangazo, ana kitu kizuri ambacho kiko mbele yako kinakusubiri. Unaweza ukajipanga mapema. Leo ni Ijumaa, jipange vizuri, panga mambo yako vizuri, uwahi mapema. Tunaanza saa 4:45. Kishafika hapo kwenye ukumbi mpaka saa 8 kamili utakuwa umeshiba kabisa na utafurahi sana. Na kwa wale wote ambao wameokoka hivi karibuni, wanangependa kupata mafundisho yale ya msingi ambayo ni ya kuwajenga, na mna nafasi siku hiyo hiyo ya Jumapili kuanzia saa 3:45, saa 1 mpaka saa 4:45. Kuna masomo mazuri ya msingi ya kukujengea uwezo wa kumshinda Ibilisi na kukuondoa katika hali ya kuwa tegemezi, kutegemea watu, kutegemea maombezi. Wewe unatakiwa sasa ubadilike, uwe mwombezi wa watu wengine. Ni fundisho sahihi linaweza kukufikisha hapo. Kwa hiyo mafundisho yale yameandaliwa kwa ajili yako, kama una kiu na njaa ya kutaka kuijua kweli kama unavyoisikia hapa. Karibu sana Jumapili, tafurahi kukuona saa 3:45, na ikiwezekana ufike saa 3:30 ili upate muda wa kupumua kidogo. Wakati tunaanza, mwalimu anasimama rasmi saa 3:45, yeye anasimama anaanza kufundisha bila kujali wako wangapi. Japokuwa katika wiki hizi ambazo tumeanza chache, tumeona mwitikio ni mkubwa, na kila tukianza tunaanza na umati mkubwa sana wa watu. Mungu akubariki sana, asante sana. Tuendelee kuwepo hewani. Niko tayari kukusikiliza kwa kile ambacho unacho moyoni. Na wewe uliyeko mkoani unaweza ukapiga simu kulingana na namba itakayotajwa na mtangazaji hapa, unayetusikiliza kwa Facebook, hata kama uko nje ya nchi. Tukumbuka Fadhali pia siku moja tulipokea simu kutoka Japani tukiwa Kurasini.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanatusikiliza. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu, tutakupokea. Mungu akubariki sana.
Shukrani sana. Wakati huo basi, msikilizaji, kabla hatujaweza kidogo tutarejea hapa studio kupata tangazo fupi. Namba yetu ya kupiga ni 0653736428. Kwa wale walioko nje nadhani wanaelewa ile alama inayoanza, alama ya kujumulisha 2 2 2 2 5 2 5 5. Okay, hapo.
Ni 2 2 2 5 5.
255. Alama ya kujumulisha 255 alafu 7 6 5 3 7 kuna deni 736428. Kwa hapa ni 0653 7364 28. Kwa hiyo karibu sana, lakini kwanza nikupe ujumbe ufuatao.
Tangazo maalum. Naitwa Sylvester Gamanywa, askofu na mwangalizi mkuu wa Mission International, ambaye ninaongoza kampeni za ujazo wa Roho Mtakatifu pamoja na semina inayohusu tabia 9 za uungu maarufu kama tunda la Roho kibibilia. Jumapili hii nitafundisha tabia ya 4 ya uungu inayoitwa uvumilivu. Tafsiri ya Kiswahili imetafsiri uvumilivu kuwa ni hali ya kustahimili machungu au ustahimilivu. Kwa tafsiri hii, watu wengi wameshindwa kuvumilia mambo magumu au hali zinazotishia kusababisha maumivu, na kwa kukwepa au kukimbia wamejikuta wanakwama kuvuka vikwazo na kufikia mafanikio yaliyoko mbele yao. Gari lina kifaa maalum kinachoitwa shock absorber au shock absorber, yaani uwezo wa kustahimili mishtuko pasipo kupata madhara ya mishtuko yenyewe. Biblia nayo ina utafsiri uvumilivu kuwa ni uwezo wa kuhimili mishtuko pasipo kupata maumivu makali yanayolingana na mishtuko yenyewe. Jumapili hii nitafundisha kanuni 5 za kibiblia za kupokea na kuimarisha tabia ya uvumilivu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, lakini na kisha nitaomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu kwa watu wote, wakiwemo wote wenye machungu na wenye kupitia mambo magumu na wana maumivu makali ya nafsi. Ibada hii itaanza saa 5 mpaka saa 8:30 mchana kwenye ukumbi wa UCC Mbezi Beach, Dar es Salaam. Kumbuka, hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Karibu katika saa 2 za Meza ya Busara, tukijadili mambo mbalimbali na wewe ukapata nafasi ya kutoa mawazo yako kwa njia ya simu.
Jambo lenye mashaka mashaka lazima tulijadili. Upige simu yako sasa moja kwa moja kwa studio, na mimi niko tayari kukupokea.
Ndio maana viapo hivi vimekuwa navyo wanapo hata viongozi imekuwa ni kikwazo kama hawatimizi zile nyapo zao.
Tunaona kwamba wale watu waliokuwa wanatajwa na vyombo vya habari kwa sehemu kubwa sana wakihusika na baadhi ya ubadhirifu, nao wamerudi tena. Ni kwamba limepunguzwa ukubwa, si kwamba limeondoa ufisadi. Hao ndio maoni yangu, asante sana.
Meza ya Busara.
Lakini ninyi wananchi mlitoa ushauri sana na kwamba apunguze.
Sasa huo ni muundo ambao mimi ndio nitaka kuja kukueleza kwa nini nimesema hivyo.
Karibu kushiriki, karibu tujadili. Meza ya Busara.
Haya haya tena ni habari njema, majuma 10 tena katika ukumbi wa BCC Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ambapo Askofu Sylvester Gamanywa akishirikiana na jopo la wachungaji wanakukaribisha tena katika majuma 10 yatakayoambatana na mfululizo wa mafundisho ya uchambuzi wa tunda la Roho Mtakatifu na tabia 9 za kiungu.
Na Jumapili hii Askofu Sylvester Gamanywa atafundisha tabia ya 4 ya uungu inayoitwa uvumilivu.
Ni uchambuzi utakaoambatana na maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu kwa watu wote. Karibu BCC Mbezi Beach jijini Dar es Salaam kila siku za Jumapili kuanzia saa 4:30 asubuhi hadi saa 8 kamili mchana. Kumbuka, baada ya semina ya karama za Roho Mtakatifu ni majuma 10 tena ya tunda la Roho Mtakatifu. Ni habari za kusisimua, ni habari njema, ni habari za kutumainiwa. BCC Mbezi Beach jijini Dar es Salaam.
Jumapili hii mwimbaji kutoka Arusha Godwin Ombeni atahudumu kwa upande wa sifa akishirikiana na Praise and Worship Team ya BCC Mbezi Beach.
Ukiwa unatokea mjini, panda daladala zinazoelekea Tegeta, Bagamoyo ama Bunju, na shuka kituo cha daladala cha Jogoo. Uliza wapi ilipo Wapo Radio ama BCC Mbezi Beach kanisani. Na ukiwa unatokea Bagamoyo, Tegeta ama Bunju, shuka hapo hapo Jogoo na uliza ilipo Wapo Radio ama BCC Mbezi Beach kanisani, na utakuwa umefika. Kwa mawasiliano piga simu namba 0655 68 96 64. Njooni, njooni nyote katika majuma 10 ya tunda la Roho Mtakatifu na tabia 9 za kiungu. BCC Mbezi Beach, hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Sawa kabisa msikilizaji, na sasa tumerejea tayari tuweze kupokea simu yako kupitia 06537364 28. Namba yetu iko wazi na kwa sasa naweza nikaanza kumpokea msikilizaji wetu wa kwanza. Halo, habari?
Halo. Safi, Bwana asifiwe.
Amina, habari za kwako?
Safi kabisa. Yaani kwa kweli nimekuwa mfuatiliaji mzuri. Kwa jina naitwa Salma, niko Chanika.
Okay.
Ninamshukuru Mungu kwa hilo somo la mtumishi wa Mungu limenifungua kuanzia leo. Kama watumishi watasimama katika hiyo kweli, kwa kweli mbingu tutaiona, na kama tutaendelea kukimbilia hiyo miujiza,
Amina. Hehe.
kwa kweli yani inatisha.
Amina.
Yaani yangu ni hayo, nimesikiliza hilo somo mpaka leo imeniuma sana.
Shukrani sana. Haya bwana, hongera sana.
Sasa.
Shukrani. Haya, msikilizaji wetu wa kwanza kutoka maeneo ya Chanika akiwa ameondoka namna hiyo, lakini akinipa nafasi tena nyingine, msikilizaji wetu mwingine huyu hapa. Hello.
Habari.
Nzuri kabisa, habari za leo?
Salama, habari ya studio.
Salama sana. Unaitwa nani, uko wapi rafiki yangu?
Mimi naitwa Bernard, niko Dar es Salaam Kibalani.
Naam bwana Bernard, karibu sana.
Namshukuru sana ndugu mtangazaji. Awali ya yote nimpongeze sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Kwa kweli semina aliyoitoa hapo studio ni tosha kabisa kwa watumishi ambao wanajifanya kwao ni mitume, kwa sababu utume ni kitu kipana sana, lakini namna ambavyo wanaendesha utume wao kwa kweli wanakotupeleka ni pabaya sana. Mimi ni washauri tu wamrejee mtumishi wa Mungu ambaye amesimama leo studio na kutoa shule nzuri sana. Nadhani wakiifuatilia hiyo watafika mahala pazuri. Asante sana.
Amina, asante sana.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana. Haya, msikilizaji wetu huyo pia naye amehitimisha namna hiyo. Lakini akinifuatiwa na mwingine huyo hapa. Hello. Tupunguzie sauti ya redio yako tafadhali.
Halo. Habari.
Salama. Punguza sauti ya redio yako kwanza.
Sawa sawa.
Au vinginevyo usogee mbali kabisa.
Halo.
Karibu.
Hapo mtumishi nimemwelewa kidogo. Ijapokuwa ndio kwanza nilikuwa nasikia redio. Kwa jina anaitwa Joseph Sebastian. Nipo Mburahati.
Mburahati.
Uko Mburahati. Sasa ameeleza habari ya nabii, habari ya utumishi. Lakini pia ukisoma ile Korinto inaongelea habari ya karama. Sasa ilikuwa ni vizuri zaidi walimu wanapofika kutufundisha, wao wanatufundisha habari ya zile karama tano au huduma tano katika kanisa. Kwanza huduma labda walimu, uinjilisti, unabii, kuponya na kadhalika. Sasa kwa wengine ambao tunashauka kutambua katika karama zote tano, tunapojifunza tu habari ya utumishi kwamba mtumishi anatakiwa awe hivi awe hivi, sasa tutashindwa kung'amua kwa sababu wengine ni wachanga. Kwa hiyo unapomueleza mtu kwamba uangalie huyo nabii au huyo mtumishi ametumwa na Mungu au namna gani, ina maana kwamba anaongelea zaidi kwenye miujiza zaidi. Sasa miujiza pia nayo ni karama. Sasa ni nani anayetambua kwamba hii miujiza imetoka kwa Mungu? Na maana Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye ndio anatambua kwamba hii ni kazi, hii ni Mungu mwenyewe. Lakini pia kuna watu wengine ambao hawamjui Mungu na hawajaokoka kabisa, lakini wanatendewa miujiza. Kwa mfano ukisoma ile Yohana 10 ile, yule mwanamke ambaye alimzinifu, yule naamini kabisa alikuwa hamjui Mungu, sawa? Na alikuwa anafanya kazi ya ukahaba, si ndivyo? Lakini sasa alipokea uponyaji baada ya wale watu ambao walikuwa wanamshutumu kuonekana kwamba ni waongo. Lakini pale pale sasa akamwambiaje? Usitende dhambi tena.
Sawa.
Sasa yule mtu sio uponyaji amepata, ila akaambiwa asitende tena dhambi. Lakini kuna watu ambao hawamjui kabisa Mungu, ana matatizo, amehangaika kila sehemu, ameponywa ugonjwa wake, sawa? Sasa ni karama mbili tofauti. Sasa inabidi watu weke wazi kwamba katika utumishi kwamba una combine kwamba katika huduma tano au unakuwa separate kwamba yani mtumishi kama ni mtumishi na huduma ya uponyaji huduma ya uponyaji, ualimu ni ualimu na uinjilisti uinjilisti na vitu vingine, ili tuweze kujifunza zaidi, tuweze kujua kwamba tunaposimama au tunapoenda katika mambo ya kinabii au mambo ya uponyaji, miujiza, tuwe na tunasimamia sehemu moja, tukijua kwamba tunamwamini Mungu katika hali moja mbili tatu, kwamba mtumishi huyu ana karama hii, huyu ana karama hii, inatoka kwa Mungu.
Sawa. Sawa. Ya, nadhani tumekuelewa vizuri, lakini labda nikuulize wewe kusikiliza kipindi hiki ni mara ngapi?
Sio mara nyingi sana.
Sio mara nyingi. Okay, nadhani si tulishafundisha sana, na bahati nzuri Askofu Gamanywa hii kabla ya hii nadhani alikuwa kwenye hizo hizo karama. Kwa hiyo kama hukusikia, inabidi labda tu uwasiliane nasi, labda tukupe baadhi ya vipindi ili kusudi uweze kuvifuatilia kwa karibu.
Okay.
Shukrani sana. Asante sana. Haya, au ni wasikilizaji wetu wa kwanza, hatuna mashaka nao. Yani lazima tuwe nao. Na wengine ni wapya kabisa, ndio kama huyu. Nadhani hii tumefundisha tangu mwanzo, tangu kutoka Kurasini.
Yeah.
Sasa sehemu ya walimu, wainjilisti, tukaingia uchungaji, tukazungumzia yani mpaka na vingine ambavyo hata wewe huvijui.
Tumefundisha kila kitu, vipawa vyote tumevitaja. Tumefundisha sana.
Sasa yeah, of course, ndio eneo lenyewe.
Tutaendelea kufundisha kwa sababu ndio kazi yenyewe.
Yeah, sawa. Kwa hiyo pole sana ndugu yangu, lakini tutaendelea kufundisha na lakini tumefundisha mara kwa mara, lakini bado kwa sababu ndio kazi yenyewe, Biblia tangu ilipotunzwa haijawahi kubadilishwa mstari hata mmoja, lakini leo tuna zaidi ya miaka karibu 2000 na tunasoma mle mle. Okay, karibu. Mwingine kwenye line, hello. Hello. Amina, hello, weka vizuri simu yako bwana. Si huyu inabidi nadhani atatusubiri kidogo. Pole sana rafiki yangu, labda tumpokee mwingine kwanza. Yuko wapi? Okay. Hello.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za leo?
Nzuri, unaongea na Samuel kutoka mawasiliano.
Hey.
Nimesikiliza mada ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri hapo WAPO Radio.
Sawa.
Na ninabarikiwa sana kuhusu hiyo mada. Halo.
Tunakusikia, karibu, endelea.
Lakini naomba nisome kidogo neno ambalo litanipa mwongozo ili niweze kupata swali ambalo kuhusu haya yanayoendelea kwa sasa. Nasoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9 na wa 10. Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuifuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na mstari wa 10 anasema hivi, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Naishia hapo. Sasa swali langu linakuja hivi, naomba askofu anisaidie kwa haya yanayoendelea kwa sasa, kwa kipindi hiki tulionayo. Je, hawa wanaojiita mitume na kufanya ishara na maajabu, hawa wanaongozwa na roho yupi?
Asante sana. Nadhani hilo swali tulijibu tu moja kwa moja. Wakati tunasubiri wengine, nadhani wengine walikuwa wanapongeza pongeza kidogo.
Mimi kama mtumishi wa Mungu siwezi kugaranti kusema wanaongozwa na nani. Point kubwa sana ya somo la leo ni kwamba lazima tuunganishe tabia, mwenendo na maisha ya mtumishi na kila anachofanya. Kwa sababu Yesu kuna watu atawakataa mwisho. Walifanya ishara, walifanya miujiza, lakini baadaye atawaambia sikuwajua ninyi, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo hii inatuonesha kwamba mtu, yani ishara, miujiza na maajabu sio alama kwamba yule mtu ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana hata Mafarisayo Yesu aliwakemea akawaambia kwamba nyinyi mnazunguka huku na huku kumfanya mtu mmoja tu awe mwongofu, mkishamleta huku kwa tabia zenu na mwenendo wenu mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba mafundisho yanaweza yakawepo, ishara zinaweza zikawepo, lakini kitu cha kwanza ambacho binadamu anakihitaji, hata wale ambao yule wa kwanza amewagusa, kwamba watu wako nje wanafanyiwa miujiza, wanafanyiwa nini, nini amekisikia kabla hajaja kufanyiwa muujiza? Amemsikia Kristo au amesikia nini? Point kubwa sana ni kwamba ili mtu aweze kupata muujiza sahihi wa kimungu ni lazima awe amesikia habari za Yesu Kristo kwamba alikufa kwa ajili yake na ya kwamba ni lazima ampokee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hiyo ndio taarifa ambayo anatakiwa kuisikia kwanza, aisikie, aiamini au asiamini, maana tunatofautiana binadamu. Kuna wanaoamini hizo habari na wengine wanazikataa. Sasa wale wanaozikataa, wanaoziamini, Mungu anafanyaga vitu vingi tu, mpaka Yesu mahali pengine alikuwa anashangaa, anasema sijawahi kuona imani ya namna hii katika Israeli. Lakini kuna watu wasioamini. Wale wasioamini, miujiza ni kwa ajili yao, na Mungu anafanya miujiza ili kuwathibitishia kwamba habari za Yesu wanazozisikia kwamba alikufa msalabani akafufuka kwa ajili yao ni sahihi, ni za kweli, ili kwa kuamini wapate uzima wa milele. Miujiza haiji kwa ajili ya kufurahisha umati na kufanya maonesho. Miujiza ipo kwa ajili ya kuhakikishia watu kwamba habari za Yesu Kristo kuokoa binadamu, habari za kuacha dhambi, habari za kuishi maisha matakatifu ni habari za kweli, na hakuna atakaye kwenda mbinguni bila kupitia Yesu Kristo. Sasa mtu akikaa pembeni haamini kwamba Yesu Kristo ndio njia, kweli na kweli na uzima, akaamini kwamba dini yake, madhehebu yake na imani yake potofu ndio itakayompeleka mbinguni, kama Mungu amefikiria kwamba huyu mtu anahitaji kuwa na uhakika, basi Mungu anaweza akaamua kufanya miujiza. Naona. Kwa hiyo miujiza haitendwi na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufurahisha umati. Inatokea kwa ajili ya kuwasaidia watu kuamini habari. Sasa swali, hiyo miujiza inayofanyika bila habari za Yesu ni ya nini? Na inatoka wapi? Hiyo miujiza inayofanyika haijahubiriwa Injili ya Yesu Kristo. Ni miujiza inatoka wapi? Kuna vitu vingine tunatakiwa tuulize maswali magumu angalau kidogo, ili tuweze kusaidia watu waweze kujua. Yeah, naweza nikajibu.
Sawa, asante sana. Nadhani atakuwa ameelewa, lakini labda tumpokee huyu hapa. Halo.
Hello.
Punguza sana sauti ya redio yako tafadhali.
Nishapunguza tayari.
Unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Michael, natokea Buza.
Karibu Bwana Michael kutoka Buza.
Kwanza nimpongeze sana Mchungaji Rwezaura hapo. Kwa kweli anajitahidi sana kutufundisha. Na mimi kidogo nilikuwa na maswali mawili hivi. Huu mambo ya utume haya mbona naona kama yanakuta watu wa Afrika, lakini nchi za Ulaya sijasikia.
Aha.
Naona. Alafu swali la pili ni kwamba hivi tukiangalia hata kwenye Biblia, hivi Biblia ina haki? Kwa sababu ukiangalia kuna maandiko mengine Biblia zinatofautiana. Kwa mfano, usikumbuki ni kwenye Kutoka ngapi, wakati Musa anaongea na wana wa Israeli walikuwa Mungu anamwambia kwamba kawaambia wana wa Israeli mimi ni Mungu, lakini ukiangalia kwenye baadhi ya Biblia ameandikwa Mwenyezi Mungu, kwenye Biblia nyingine imeandikwa Jehova. Sasa Mungu tuweke hilo jina katika sehemu gani na Jehova tuweke katika sehemu gani, ili tuweze kupata maana halisi ya kwamba Mungu linatumika wakati gani na kwa upande gani? Asante sana.
Shukrani sana. Kazi. Haya, askofu, nadhani na hili tuende nalo moja kwa moja.
Yeah, sure. Labda nianze na hili la uandishi wa Biblia. Biblia inatumia lugha za kawaida. Lugha za kawaida. Inatumia lugha za kawaida za wenyeji waliopo, na inategemea wanaotafsiri wana msamiati kiasi gani wa Biblia. Na uwezo ukazuia watu kutafsiri Biblia kwenye lugha yao, kwenye Kiswahili. Najua na Kiswahili kinatofautiana sana. Kwa mfano Kiswahili tunachokitumia kwenye Biblia ni cha Kingazija, cha Komoro, ambacho mara nyingi sana dalili zake kidogo ziko Pemba, Unguja na Mombasa. Lakini kwa sisi huku wengine kwenye Kiswahili hiki ambacho tunasema ni Kiswahili ambacho tunakitumia kwenye uandishi na kwenye matamshi ya chabara hiki ni tofauti kidogo.
Kile cha bara.
Kwa hiyo kwa mfano ukienda Kongo wakaandika Kiswahili, yani watu wa Kongo ile ya Kongo ya DRC wakiandika maandishi haya wakayaandika kwenye lugha ya Kiswahili cha kwao, yatakuwa na zile rafudhi za kwao.
Za kwao. Yani labda hapo askofu kukusaidia, kwa sababu najua wengi sana kwa sasa hivi wana smartphone asilimia kubwa ya Watanzania.
Ndio.
Kuna application moja imeandikwa Holy Bible, ambayo kule ndani na translation ya
Holy Bible, yes. Ya Kiswahili, lugha nyingi, Kiswahili, Kiingereza karibu tafsiri kama tatu, kuna King James, kuna nani
lugha tofauti tofauti. Kuna Kiswahili, kuna Kiingereza, Kiingereza viko vingi. Kwa hiyo hata Kinyarwanda unaweza kukuta humo. Kwa hiyo kuna lugha, hata lugha ya asili ya Biblia yenyewe unaweza ukaikuta mle na ukaona hata Kiingereza chenyewe.
ya sure. Zipo. Yeah.
Unajua ile King James ilivyoandikwa Kiingereza chake huwezi kukifananisha na Kiingereza cha sasa hivi
Cha kwanza ni kigumu sana Kiingereza cha sasa hivi. Kwa hiyo swala la lugha tunachokiangalia na kukifuatilia ili kujua kwamba hapa pamekosewa hawa hapajakosewa ni pale ambapo lile neno lina maana tofauti na iliyokusudiwa
linapotumika.
linapotumika.
Yani yule mtumiaji imtegemee mtumiaji ametumia kwa lengo gani.
Mtumiaji amelitumia kwa maana ile iliyokusudiwa, kwa maana ya kitu tunaita kwenye Kiingereza kwamba ni context au muktadha, kwamba matumizi yanapoacha muktadha wa maandiko, hapo ndio kosa liko hapo.
Yeah.
Na hata kama ni neno, kwa mfano kuna Biblia moja ambazo walizirudisha watu wa Bible Society, walizitoa kwenye Wakorinto mahali ambapo imeandikwa neno mtu mwenye tabia ya asili.
Hiyo Biblia ilitoka ikiwa na mtu mwenye tabia ya siri. Umeona?
Ikabidi irudi
Ikabidi irudi, japokuwa zilishasambaa na baadhi nyingine unaweza ukakutana nazo mtaani, hazikurudi zilizokuwa ndani ya mikono ya watu binafsi, lakini ilikuwa imekosewa, kwa maana kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya asili na siri.
na siri.
Yeah, kwa hiyo hayo ni makosa fulani fulani ambayo yanajitokeza, lakini hayawezi kutufanya tusiiamini Biblia kama kitabu cha kweli chenye mambo ya kweli. Na hii ndio kazi yetu sisi kama watumishi wa Mungu, kuweza kuwasaidia washirika kwamba hii Biblia nzuri na hii sio nzuri.
Sio nzuri. Ya, na hizo Biblia tena nadhani kuna maeneo ambazo zimewachanganya sana.
Yeah.
Kuna watu wengine sasa hivi hawataki kusoma ile Biblia Kiswahili cha kisasa.
Lakini ya Kiswahili cha kisasa, japokuwa kuna maeneo mengine ambayo imefafanua vizuri sana ya.
Sema iko vizuri zaidi.
Labda nizungumze huyu ambaye anasema kwa nini haya mambo ya utume yako Afrika. Sio mambo ya utume tu peke yake, ni pamoja na haya mambo ya ambayo huku kwetu naona ni miujiza. Kama masuala ya kuuza vitu, kutumia vitu, kufanya nini, yako Afrika. Yako Afrika. Na hilo ni swali kubwa ambalo mtu wa Mungu anatakiwa kujiuliza. Kama una injili ambayo huwezi kuihubiri Ulaya, huwezi kuihubiri China, huwezi kuihubiri India, huwezi kuihubiri Marekani, huwezi kuihubiri Uingereza, huwezi ukaipeleka Ujerumani, lakini unaona ni Waafrika tu ndio wanachangamkia.
Unaihubiri Afrika
Jiulize maswali mengi kama mtumishi wa Mungu. Usichukulie tu kirahisi tu kwamba oh, unajua hii ni Mungu ameniita na nini. Injili kama injili, habari njema lazima ziwafae watu wote.
isiegamie upande.
Isionekane, kwa sababu kama una kitu ambacho huwezi ukakipeleka Ulaya, hiyo kitu inawezekana ikawa fake, sio sawa. Hiyo ni angalizo. Hata mimi nashangaa, yani kama anavyoshangaa rafiki yangu hapa, hata mimi nashangaa. Ni mojawapo kati ya vigezo vya msingi vya kupima fundisho, sababu fundisho la Kristo halikuanzia Afrika, limeanzia huko, limekuja huku. Unaona? Kwa hiyo tunadhani kwamba hii ni mojawapo kati ya makosa makubwa ambayo yanajitokeza, ambayo ni kama tunasema standing point, au ni tunasema ni point of research. Yani ni mahali pa kuanzia, ni kama tip ya kutusaidia kuanza kufanya utafiti, kujua hii kitu unayoihubiri hapa, ukienda kwa wazungu utakihubiri hivi hivi, na hivi vituko unavyovifanya hapa, unakwenda hivi, ukienda Ulaya utawakanyaga wazungu, utawalisha majani.
Vinavyofanyika.
Kweli kabisa, utawalisha nyoka, utawapa dito wanywe kwamba umepata ufunuo. Ukweli kabisa, ukienda huko utafanya hivi vituko. Kama huwezi kuvifanya, ujue kwamba hivi vitu ni vitu vingine kabisa. Yani kuna mashaka makubwa na ni lazima watu wawe na tahadhari.
Japo na wenyewe wao wa Ulaya nao wana imani zao ambazo pia huko haziwezi kufika huko.
Wana vituko vyao. Haviwezi kuja huku.
Ikifika huku unajiuliza mara mbili mbili, unasema hii mbona sio?
Kabisa. Yani ni vitu kwa sababu kwa hiyo watu wanachukulia mambo kiwepesi kivile, sio mepesi kivile.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tuwe na maswali magumu. Kama tunataka kwenda mbinguni kabisa, lazima tukubali kuwa na maswali magumu na tusiogope kuyauliza
Yeah.
na kujiuliza. Ndio maana nilikuwa nazungumza na watu fulani, tulikuwa kwenye eneo fulani, maafisa fulani kwenye shirika fulani, nilipata nafasi ya kwenda nao mahali fulani. Sasa mimi ndio nilikuwa mchungaji, kwa hiyo wakanipiga maswali. Mojawapo kati ya swali ni hizi dini zetu hizi madhehebu ya hasa ya Kikristo haya. Haya ya Kikristo haya. Hivi kweli ni ipi liko sawa? Swali la kichokozi gumu sana.
Yeah.
Nikamwambia bwana, sikiliza. Mungu alituumba sisi wanadamu, kila mtu kwa nafasi yake. Kitu anachotaka wewe kama binadamu lazima ujue kwamba amekupa uhuru na amekupa akili timamu ya kufanya, kujihoji mwenyewe, kuhoji na mambo mengine.
Yeah. Kuwa na maamuzi yako mwenyewe.
Kwamba wewe usiseme mimi nilizaliwa humu na kwa sababu nilizaliwa basi yumo humo. Lazima ujue kwamba Mungu ukifika huko hata kuuliza kwamba mbona Bwana dhehebu lako silioni, atakuuliza wewe kama wewe. Kwa hiyo sasa kama ni wewe, una nafasi hata ya kuioji dini yako kwamba hivi kweli nimeshaambiwa kwamba hii dini inanipeleka tunaenda mbinguni tunasali, hivi ni kweli? Yaani jitafutie hakika ili unapoifuata ujue. Ni kama nilivyozungumza siku moja Father Rupia kwamba kuna dhehebu moja tu hapa Tanzania lenyewe limeamua wazi wazi na kuandika vitabu kwamba sisi hatumfuati Yesu.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa sijajua kama wameacha kuitwa Wakristo, sielewi. Lakini hawamfuati Yesu isipokuwa wanamfuata Mungu tu.
Mm. Yeah.
Na kwao Yesu alishindwa msalabani. Na wako clear. Sasa kama wako clear hivyo, na maana unapowafuata unawafuata ukiwa unajua kwamba okay, nikiwafuata hawa simwamini Yesu na Yesu sio njia kwangu.
Mm.
Unaona, we have to be clear in such a way. Yani lazima tuwe wazi kwa kiwango hicho. Kwa hiyo mambo kama haya ni ya kujiuliza maswali na kujua kwamba okay, hii ninachokifuata hii kitu ninanipeleka mbinguni kweli au, na ujipatie jibu sahihi na uhakika, alafu uendelee.
Mm. Sawa. Kwenye line pia tunaye mwingine. Halo.
Hello, hello.
Habari?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za kwako bwana?
Habari ni njema. Unaongea na Mr. Joseph Mandito kutoka Mtemi kwa Jiziani.
Na bwana Joseph, karibu sana.
Asante. Kwanza namshukuru sana askofu hapo, ni kitu ambacho kilikuwa kinanilia ndani ya nafsi yangu miaka mingi sana, na kufuata maandiko unakuta anayozungumza ni yale yanayotokea sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ni kweli kabisa kwamba hata maandiko yenyewe anasema kwamba si dhehebu wala dini itakao kupeleka mbinguni, kama alivyozungumza pointi ya mwisho.
Mm.
Na tunakumbuka kuna maneno anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbingu. Atakubaliana nami kwamba wanaojiita maaskofu na wanaojiita manabii, wanaojiita mitume, ni kwamba hili neno halipo mioyoni mwao, kwamba hawajaitafuta ufalme wa mbingu, ndio maana wanahubiri neno au kufanya miujiza pasipo kuelewa kitu kinachoendelea.
Mm. Mm. Mm.
Na kwanza nashukuru sana redio WAPO, na Mungu awatangulie katika hili.
Mm.
Nadhani kwa jiji letu ya Dar es Salaam na muda huu unaozungumza, redio WAPO inasikika sehemu nyingi sana. Mungu awatangulie, isikike Tanzania nzima. Nadhani kuna kitu kitakwenda kufanyika. Namshukuru sana baba.
Shukran.
Na mti wowote wenye matunda bora
Mm.
haukosi kupigwa mawe.
Mm.
Naamini Mungu atawasimamia katika hili na tutabadilika. Nami niwaomba wanaofanya mafundisho hayo na kutafuta miujiza wageuke kwanza kulijua neno na kumjua Kristo ni nani.
Amina.
Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Shukrani, asante sana. Okay. Haya, msikilizaji alikuwa anapongeza. Tayari muda wetu unasogea, lakini kwenye line kuna msikilizaji. Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za leo?
Jema, unaongea na Sergio Mboga kutoka Kijitonyama.
Karibu sana.
Asante, mimi nampongeza mchungaji kwa mafundisho mazuri.
Mm.
Halo.
Tunakusikia, karibu.
Nampongeza kwa mafundisho mazuri afu nani? Nataka nisemeje?
Mm.
Halo.
Useme sasa, tunakusikia.
Kwamba Ukristo wa sasa
Mm.
umekuwa kama ni sehemu ya kujipatia utajiri,
Mm-hmm.
sio kutupeleka mbinguni. Hayo ndio maoni yangu.
Asante sana, shukrani sana.
Haya, asante.
Haya bwana. Wengine tunaogopa hata kuwauliza maswali, unaweza kuwakimbia jumla. Kwenye line, hello.
Halo,
Habari?
Salama, naitwa Hiza, niko Kigamboni.
Kigamboni, karibu sana.
Asante sana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao mambo ya imani yananichanganya sana.
Mhm.
Kwanza, hakuna mtu yeyote ambaye yuko kwenye imani yake alafu anaona kwamba amepotea.
Mm.
Yaani kila mmoja yuko kwenye imani yake anaona amepatia kuliko mtu mwingine.
Mhm.
Kitu tunakiogopa sana.
Mm.
Kwa hiyo kitendo cha kugundua kwamba unapotea haikutokana na akili yako, bali ni neema ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo sio habari ya mwanadamu kutafakari, hapana. Naomba nizungumze kwamba kitendo cha kugundua uko kwenye imani unapotea, hiyo ni neema ya Mungu.
Mm. Yeah, yeah.
Hiyo moja.
Sawa.
Lakini pili, naomba nizungumze kwamba maisha ya duniani pasipo Mungu wa kweli kwa mwanadamu, maisha ya duniani ni mazuri mno, yanapendeza mno.
Mm.
Ninaposema anapendeza, maana yake ni kwamba mwanadamu yeyote yule atakayeibuka kuja na majibu ya aina mbili, yani jibu la kwanza aje na matatizo ya wanadamu kuhusu magonjwa, umati wa watu utakuwa nyuma yake. Lakini pili, mtu yeyote atakayeibuka kwa namna moja nyingine na jibu juu ya uchumi, umati wa watu utakuwa nyuma yake. Ninaogopa sana mambo ya imani, naomba Mungu aingilie kati mwenyewe, lakini vinginevyo, ndio maana sitaki kuwasema manabii vibaya au mitume vibaya, lakini nachoamini ni kwamba Kristo anapokuwa hayupo au Mungu anapokuwa hayupo, mwanadamu hayuko duniani, lazima atafuata yale mambo mawili, uchumi na mahitaji ya magonjwa yatakuwa nyuma yake. Asante sana.
Shukran sana, asante sana. Ndugu yetu anasema naogopa sana mambo ya imani.
It is true, ni kweli kabisa. Yani yuko clear, yani nimemuelewa mpaka nimepitiliza kwamba kama
Nimemuelewa sana sana sana. Anasema ukishuhudiwa huko ndani kwamba hapa mahali ulipo sio sawa, hiyo ni neema ya Mungu.
hapa ni neema kubwa. Lakini la pili, pasipo msaada wa Mungu, pasipo kuelewa kweli, haya mambo makubwa mawili lazima utakuwa na umati tu.
Yeah.
Ukiintroduce habari za kufunguliwa watu, ukaintroduce habari za uchumi, utapata watu wengi sana sana tu, kwa sababu hizo ndio shida zilizopo.
Haya bwana, kwenye line pia kuna msikilizaji mwingine. Tunazo dakika chache, nadhani nitamaliza hivi punde alafu nirejee kwa askofu kwa ajili ya kuhitimisha. Halo.
Halo, habari.
Nzuri kabisa, habari za leo?
Sema huko.
Tunamshukuru Mungu sana. Unaendeleaje, uko wapi na unaitwa nani?
Niko Kimara bwana, naitwa Ima.
Ima.
Na mimi na maoni machache.
Karibu sana.
Nianze labda na Marko 8 na mstari ule wa 11. Maandiko nitasoma lakini nitakuwa na swali mwishoni.
Okay, karibu.
Na neno linasema, then the Pharisees came out and began to dispute with him, seeking from him a sign from heaven, testing him. Mstari wa 12 unasema, but he sighed deeply in his spirit and said, why does this generation seek a sign? As assuredly I say to you, no sign shall be given to this generation. Hapa wanaonekana kwamba Mafarisayo walikuwa wakihojiana na Yesu wakitafuta ishara kutoka mbinguni, yani wakimjaribu Yesu. Lakini mstari wa 12 unasema kwamba Yesu alikuwa agonized, alikuwa sighed, aliumia sana rohoni mwake, akasema kwa nini kizazi hiki kinatafuta ishara? Akawahakikishia akasema kwamba hakika katika kizazi hiki au kizazi chenu hiki, akiwaambia wale jamaa kwamba kamwe hamtaona ishara. Hii ni ishara ambazo Yesu alisema kwamba kamwe hamtaona ishara kizazi hiki, zilikuwa ni ishara za namna gani? Na ambapo ukizingatia Yesu alifufua watu, aliponya watu, lakini pia wengine waliponywa magonjwa yao mbalimbali. Hilo ndio swali langu la msingi.
Sawa.
Lakini mwisho kabisa nipende kumalizia kwa kumshukuru Mungu kwa kuzidi kuonekana ndani ya watumishi wake walio wa kweli, na ninamwamini sana Askofu Rwezaura kwamba Mungu anamtumia kwa viwango vyake madhubuti. Lakini pia asikate tamaa, kwa sababu unapofundisha kweli siku zote tegemea tu vita, yani vita lazima vitaibuka. Lakini zaidi sana ninaamini manabii wa kweli wapo, lakini manabii wa uongo wapo. Utawajuaje? Hiyo ni lugha nyepesi sana. Tutawatambua kwa matunda yao, hata Kristo mwenyewe alishasema. Kwa hiyo katika hayo napenda kushukuru, lakini zaidi na katika hiyo Marko 8 niliyosoma 11 na 12 nisaidie hapo.
Asante sana, shukrani sana. Haya, nadhani awe msikilizaji wetu mwisho kwa siku ya leo.
Ya na ni kweli kabisa. Yesu alitenda miujiza mingi, fanya ishara nyingi, alifufua wafu, na baadaye alipokutana na watu fulani akawaambia kizazi hiki kinatafuta ishara.
Na akawaambia.
Mara nyingi sana ni huwa ninawaambia wengi ambao nakutana nao hata darasani ninapofundisha kwamba kila kitu kina muktadha wake. Mara nyingi sana maswali mengi yanakuwa magumu pale ambapo muktadha unakuwa haukuangaliwa. Ukiangalia watu ambao Yesu alikuwa anazungumza nao ni kwamba waliona yote aliyoyafanya, walisikia miujiza aliyoifanya, Na hata Lazaro pia alipofufuka alifufuliwa alijua. Yani kila kitu walijua, waliona, lakini hawakusadiki. Na baadaye wakakutana naye, wakawa wanatafuta ishara, wanataka awape ishara ishara gani walikuwa wanatafuta? Ya kuwathibitishia kwamba yeye ndiye Masihi. Sasa Yesu hakutaka hiyo, hakutaka. Walimbana mara nyingi kwamba wewe unafanya hivi kwa mamlaka ya nani? Na yeye akawa anawauliza maswali. Yohana alituma kwa mamlaka ya nani? Walipokosa jibu akamwambia, na mimi siwaambii kwamba nafanya hivi kwa mamlaka ya nani mpaka mniambie.
Mpaka mniambie.
Unaona? Kwa hiyo wale waliokuwa wanazungumza nao walikuwa wanazungumza na Masadukayo. Masadukayo walikuwa ni the leader of people. Walikuwa ni viongozi wa wakuu, ndio wakuu wa watu. Yani, unajua Mafarisayo, mimi nilipokuwa nasoma mwanzoni kabla sijajua, nidhani Mafarisayo ni watu wapuuzi, watu wasiojulikana, watu wa ovyo ovyo, wasio na imani kwa Mungu, mpaka walimkatalia, walikuwa hawaamini kwamba kuna ufufuo.
Yeah.
Nikaona hao watu ambao hawaamini hata kama kuna ufufuo, wakati Yesu yeye anasema mimi ndio ufufuo na uzima, alafu hawaamini ufufuo, hawa wana imani gani? Ni watu wa namna gani?
Ni watu namna gani?
Nikawa naona ni kama watu wa ovyo ovyo kabisa. Baadaye nikaja kugundua kwamba kumbe ndio waliokuwa wakuu wa watu, ndio walikuwa viongozi wa juu kabisa wa taifa la Kiyahudi, makuhani, watu ambao ndio wameshikilia sheria, ndio muhimili wa nchi, ndio walikuwa na amri ya uwezo wa kuua na kurehemu, ndio hao. Na Yesu hakujishughulisha nao sana. Kila akifungua kinywa kuzungumza nao alikuwa anawalaumu sana tu, ambia wamebadilisha sheria, wanatafuta kumuua, mpaka akasema waambie hao mbweha. Yaani Yesu alikaa nao kwa namna fulani. Ni watu ambao waliona mengi, walisikia mengi, lakini hawakumwamini sana sana.
Bwana alikuwa anaishi kwa tahadhari sana nao.
Aliwafokea sana na kuwalaumu sana Mafarisayo na waandishi, lakini alipokuja kwa Masadukayo alikuwa na tahadhari kubwa sana, kwa sababu alijua mamlaka yote iko mikononi mwao na wana uwezo wa kufanya chochote. Unaona? Lakini wao ishara waliokuwa wanaitafuta haikuwa ile ya miujiza ya kufufua. Walikuwa wanatafuta ishara itakayowasaidia kujua kwamba Yesu ndiye Masihi. Umeona? Ndio maana Yesu akawaambia ufalme wangu sio wa ulimwengu huu.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo hakutaka kuwapa hiyo ishara kwa sababu alitaka nao waamini kama wanaoamini wengine, kama wanavyoamini wengine. Unaona? Sasa kwa sababu hawakuamini wala hawakutaka kupokea hata ushahidi walipoupata ule wa kuonyesha kwamba huyu anayezungumza ndio Masihi mwenyewe, hawakutaka kuukubali. Badala yake walikuwa na mipango na ya kutaka kumuua. Lakini pia na kutafuta huko ishara, pia walikuwa wanatafuta ni kama wanamtegea ili iwe ni mojawapo kati ya mashtaka ya kumshtaki. Sababu mashtaka makubwa yalikuwa ni kwamba anajifanya mfalme, anahalifu Sabato. Hayo ndio yalikuwa mashtaka makubwa mawili. Na nyingine hii ya kuthibitisha kwamba yeye ndiye anajifanya kuwa Masihi, hiyo ndio alikuwa anaitafuta, kwamba huyu bwana huyu ndiye anataka kujifanya kukumbana kwamba wewe ni Kristo wa namna gani.
Ili waweze kumbania hapo. Wakati wanayemtazamia
Wakaja wanamtazamia hajaja bado. Kwa hiyo
na wao vichwani mwao walikuwa na sura nyingine, tafsiri nyingine kabisa kwamba kama Masihi anakuja atakuja wa namna fulani.
walikuwa na picha nyingine, yani hawakuwa na picha hata kwanza. Angekuja katika mfumo wa kifalme na angekuwa na mamlaka kubwa juu ya Warumi waliokuwa wanawatawala.
Wanawatesa.
Na kwa hiyo yeye akaja kama mtumwa. Umeona eh? Akaja tofauti kabisa kama mtumwa, na hiyo iliwachanganya kidogo, iliwachanganya kidogo. Na hata alipofungua maandiko ya Isaya akawasomea, akasema sasa unabii umetimizwa kwenu. Wakimwangalia mtu mwenyewe wa kawaida, hayuko kwenye nyumba za kikuhani, hayuko kwenye nyumba za kifalme, hayuko popote pale. Unaona? Lakini hawakujua kwamba ni walikuwa wanajua kabisa kwamba ni mzaliwa wa familia ya Daudi, walikuwa wanajua hivi.
Walijua hivyo, lakini hakuja kwenye mfumo wa kifalme. Alafu yeye akatengeneza, badala ya kupitia huko kwa makuhani na kupitia kwenye Torati, yeye akatokea nje akatengeneza kundi jingine ambalo miongoni mwao hakuna wana wa makuhani.
Kwenye mfumo wao hakuna, hakupitia kwenye mfumo wao.
Mfumo hakuna, yani akapita kwingine kabisa kabisa, akachukua watu wengine kabisa ambao wengine hata hiyo Torati walikuwa wanaisikia kwa Mafarisayo, lakini bahati mbaya akawa anapingana nao. Akapingana nao. Sasa hiyo ikawakwaza. Naweza nikasema walikuwa wanampiga maswali kwa sababu Yesu aliwakwaza. Aliwakwaza na alikuwa makini sana. Mahali pengine akawaambia, nyinyi mwaibadili sheria kwa faida zenu, mnawafanya watoto wasiwaheshimu wazazi wao wakishawaletea sadaka. Unaona? Kwa hiyo ni kwamba Yesu alikuwa na tahadhari kubwa sana, na hilo swali kweli kabisa lilikuwa ni swali moja kati ya maswali magumu ambayo alipigwa Yesu na hakuyajibu. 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 Walitaka hakuyajibu.
Alijua ataleta utata au alikuwa
Hakuyajibu.
wakiuliza yeye
Hakuyajibu kabisa. Akamwambia hii kizazi kibaya na cha zinaa kinatafuta ishara na hakitaipata ila ishara ya Yona. Unaona ambaye alikaa kwenye tumbo la samaki siku tatu.
Kwenye tumbo la samaki.
Na ndivyo mwana wa Adamu atakavyokaa kwenye tumbo la nchi siku tatu. Na yenyewe hakuielewa. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, nadhani niishie hapo. Mungu awabariki, tutakutana Ijumaa siku kama ya leo.
Kwa kweli
Mungu awabariki sana. Asante.
fundisho ya Yesu bwana, mpaka ujipange kuyasoma na kuyaelewa. Yaani mpaka ujipange, yani sijui hata uendeje.
Yeah, sure.
Ukisoma kwa kawaida ile kama tunavyosoma vitabu vingine novel na stories zingine huwezi kuelewa, lakini
Wala ni ngumu kidogo, ni ngumu kidogo. Yaani unajua mtu mpaka uelewe ugomvi uliokuwepo kati ya Masadukayo na Mafarisayo, ugomvi uliokuwepo kati ya Mafarisayo na Yesu, Masadukayo na Yesu.
Mafarisayo yep.
Hayo ni makundi mawili tofauti.
Alafu kizingatia na utawala ule wa kipindi kile uliokuwepo.
Na utawala wa kipindi kile ulikuwa ya. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinazunguka kile ambacho Yesu alikuwa anajibu. Kuna maeneo mengine majibu hakutoa.
Wengine
Wale wote waliotumwa kutoka kwa Masadukayo, Yesu hakujibu maswali yao. Walituma kuhusiana na maswala ya kodi, hakujibu hilo swali.
nasema kama unataka kulipa kodi, kodi ilipwe basi.
Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu.
Short.
Unatumika kwa mamlaka gani? Kawapiga swali. Tunahitaji ishara, kawapa, ikawakatalia. Kwa hiyo Masadukayo walikuwa ni very sensitive, walikuwa ni watu hatari sana, kwa sababu wao walikuwa hawaogopi na kimsingi walikuwa wauaji.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Haya, msikilizaji, tumeishia hapo. Kwa tunatafsiri kauli ngumu sana za Yesu ambazo nadhani wakati mwingine hata unaweza ukakuta hazina majibu pia.
Yeah.
Majibu mpaka ujipange sana kuweza kuyatafuta hayo majibu, na unaweza usipate jibu moja yakawa ni majibu mengi. Kunyamaza kwake kunakupa majibu mengi kwamba okay, kama alinyamaza hapa alifikiria kujibu nini, unaweza ukapata wewe mwenyewe.
Yeah.
Basi msikilizaji, tukushukuru sana, asante sana Askofu John Rwezahula kwa ajili ya kipindi hiki. Ni kipindi kigumu kidogo, lakini pia kimekuwa ni kipindi ambacho kimekuwa ni msaada kwa wasikilizaji wetu, na sisi tukushukuru sana msikilizaji, lakini zaidi sana usikose kuweza kuhudhuria katika ibada ambazo zinaendelea BCIC Mbezi Beach, na wiki hii Askofu Sylvester Gamanywa bado anaendelea kufundisha na amejipanga kufundisha. Kwa hiyo jana nadhani juzi nilizungumza kwamba kuna watumishi ambao tunawahitaji hasa katika kizazi hiki, kizazi ambacho kila mtu ana maswali, anajiuliza maswali, hivi hiki kinachokuja ndo chenyewe?
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Hata kipindi cha Yesu unajua kuna watu walikuwa wanajiuliza maswali, hivi hapa tulipofikia ndo penyewe?
Ndio. Ya, kabisa. Yesu wakati anakuja alikuta lile taifa limeshaachana na Mungu muda mrefu.
Hivi hali ni ngumu. Kwanza na wengine wanajiuliza, wanasubiria kwa hamu sana kwamba mwisho wa dunia uwe ni kesho.
Nakwambia yani alikuta yani ni picha ambayo hata Yohana tu ndiye aliyeweza, lakini manabii wote walishashindwa kabisa.
Kitu wote. Yeah.
Ilikuwa ni taifa corrupt, limeshatoka nje kabisa ya kweli.
Kwa hiyo na sisi tuko kwenye kipindi hicho, bila shaka tunaweza tukasema hivyo vinafanana fanana, japo labda hatujafikia huko, lakini Maswali kama yale yale waliojiuliza wale watu, nadhani ndio maswali hayo hayo tunayojiuliza sasa.
Vinafanana ya. Yeah. Yumkini.
Na yamkini hata na wewe unaambiwa bwana Yesu anarudi, lakini bado unaona kama vile ni kitendawili fulani, lakini ghafla anaweza akaja mahali ambapo hujategemea, hukufikiria, hukujiandaa.
Sure. Kweli.
Lakini wale waandaaji ndio kama hao kina Askofu Sylvester Gamanywa ambao kwa kweli wanatuandaa vizuri kwa ajili ya kuifikia hiyo siku, usije ukajuta siku hiyo.
Yeah, sure.
Asante sana, nashukuru sana Askofu, na asante sana msikilizaji wetu.
Yeah. Na pia namshukuru aliyeko kwenye online kwenye Facebook. Ninawaaga, Mungu awabariki sana.
Okay.
Asante.
Shukran. Wiki ijayo tena muda na wakati kama wale tutakutana katika kipindi hiki. Na sisi tuko tu kwa ajili ya kutumika. Kwa hiyo hata kama tutakuwa tunarudi.